Sasa unajua si kila maisha ambayo mwanadamu anaishi ameyachagua kuyaishi, ila ametumia hiari kuyakubali, ingawa yeye hakuchagua. Hiari inamruhusu huyu aliyemchagulia aendelee kuwekeza hayo maisha hapo. Siku akichagua kukataa, anatoka. Kwa nini? Tuna akili, tunaweza kuumba, tunaamini, tunaweza kusema. Unajua, unaweza kufikiri nifundisha kitu chepesi, si kitu kinachowezekana. Nasema inawezekana. Sikiliza, hakuna kigezo chochote ambacho naweza kwenda mbele za Mungu. Unajua mimi naishi ya maisha, sio kwamba mimi napenda. Mimi sipendi, ila tunajikuta naishi hivi. Basi tu mimi wewe unafikiri napenda hivi? Unapenda. Narudia, unapenda. Sikiliza nikwambie. Kwa nini? Kwa sababu una hiari ya kufanya nini? Ya kukataa. Kwa sababu wewe sio ng'ombe akifungiwa kwenye zizi. Nilisema siku ya kwanza, ng'ombe akifungiwa kwenye zizi la miti amepangwa tu hivi, anakaa mle mpaka jioni, anaweza kufa humo humo na njaa. Sikiliza, mwanadamu mwenye akili anashika, anapanda kwa mguu, anaruka upande wa pili. Sikiliza nikwambie, watu wanavunja ukuta kwa gereza, wanatoka, anachimba chini mpaka atoke kwenye gereza. Ni mwanadamu. Ukitaka kukaa unakaa, hiari yako imesema ukae na umekubali. Hakuna kujitetea. Hakuna kujitetea. Unajua mimi hey, mchungaji hajui tu. Unafikiri mimi napenda? Unapenda. Narudia, unapenda. Sikiliza, Biblia inasema hivi, neema ya Mungu imefunuliwa kwetu, nayo yatufundisha kufanyaje? Acha ubaya, wewe sema tu, inatufundisha kufanyaje? Kukataa, full stop.